Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Jinsi ya kuishi vizuri na mama mjamzito. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hakuna kipindi ambacho mwanamke anahitaji kuonyeshwa kwamba unampenda, unamjali, hasa kipindi ambacho ana ujauzito. Jambo ambalo watu wengi hawalijui ni kwamba baada ya ujauzito kufikia kipindi fulani, mtoto aliyokuwa tumboni anachagua vitu vingi sana na mama yake. Mama anapokasirika anazalisha kemikali ambazo zinaenda kumwathiri mtoto moja kwa moja tumboni. Hali kadhalika, mama akiwa anafurahi mara kwa mara, mtoto aliyopo tumboni naye anafurahi na hata ukuaji wake unakuwa mzuri. Sasa basi, ni kwa namna gani utaweza kuishi vizuri na mama mjamzito? Moja, usipende kumwambia jambo lolote kwa ukali, iwe imekosea, iwe kuna jambo unamfundisha, unamuonya au unataka ujumbe wote umfikie, jaribu usimwambie kwa ukali. Mbili, jitahidi uwe msaada wake katika kazi. Hata kama we ni baba, unatafuta pesa na ndiyo nguzo katika familia, lakini kama hali sio nzuri ya mkeo, ni vyema ukamsaidia katika kazi. Jaribu kumpunguzia kazi, na ikiwezekanika, kama wewe uko bize sana na shughuli zingine, basi ni vyema umtafute mtu ambaye atakuwa anampa kampani, hasa ujauzito wake ukiwa mkubwa. Tatu, onyesha umependa kubebewa huo ujauzito. Waweza fanya kama unaongea na mtoto aliyopo tumboni, kumpa moyo, hiyo inampa nguvu, hata ujauzito huo ambao atakuwa ameubeba hautakuwa kero kwake. Lakini mwenzio ameamua kujitoa katika maisha yake, kufa na kupona, akubebea ujauzito, lakini wewe uonyeshe hata shukrani hata ya maneno, unakuwa unamvunja moyo. Nne, jitahidi kumpatia kila kitu ambacho atahitaji iwapo unao uwezo wa kukipata, iwe katika chakula, fedha na matumizi mengineo ambayo atakuwa muhimu kwa kipindi hicho. Na ikiwezekanika, inatakiwa umpatie kwa wakati, sio kitu anaomba mwezi wa kwanza unampatia mwezi wa 12, hapo utakuwa ukimkwaza. Tano, jaribu mchunguze ili ugundue iwapo anahitaji nini toka kwako. Je, anahitaji uwepo wako kwamba muda mwingi uwe naye jirani, ama anakuhitaji kwa muda mchache, au anataka muwe mbali kabisa? Lazima uling'amue hilo, ili kama atahitaji kuwa nawe muda mwingi, utajitahidi kupanga ratiba yako muda mwingi awe anaweza kukuona, na tofauti ya hapo itabidi ujitenge, kwa sababu wapo watu wengineo akishabeba ujauzito mtakuwa mkigombana kwa kuwa hujui tatizo ni nini. Yawezekana yeye ujauzito wake huo hahitaji au hapendi sana kuwa jirani na wewe. Kwa usipong'amua hilo utakuwa unaleta mgongano wa magomvi kila siku. Sita, kama itatokea amekukosea, jaribu umwambie kwa hekima iwapo kuna ulazima wa kumwambia, na iwapo hakuna ulazima wa kumwambia, ni bora ukae kimya. Kuna mambo mengine yanasemeka baada ya huyo mama kujifungua, kwa sababu kuna mambo mengine ukiongea kipindi ana ujauzito unaweza kazua ugomvi ambao hauna maana yoyote ile. Saba, kama mnapata muda mzuri wa kuongea, waweza kumwambia mipango mizuri ya baadaye, kuanzia kumhakikishia ujauzito alionao na mipango mingine. Wakina mama wengi inapokuwa inatokea amebeba ujauzito, na especially kama maisha ni mabaya, anakuwa na mawazo mengi sana kichwani. Lakini pale inapotokea unampa mikakati ya maana, hata kama pesa haipo, utamfanya ajawe na furaha, aondokane na mawazo, hata ujauzito aliokuwa ameubeba unakuwa ni mrahisi kwake. Saba, hakikisha yale mambo yote ambayo hatakiwi afanyiwe ni kweli afanyiwi. Yawezekana hayo mambo unayajua we mwenyewe, ama yapo mambo ambayo atakuwa akiyaongea mara kwa mara, na endapo kile anachokiongea ukikipima unajua kabisa ni kikwazo kwake, si vizuri kuendelea kukifanya. Nane, ni lazima kuonyesha hali ya upendo wa juu kwake.
Upendo wa juu utaendana na kile ambacho mnakuwa mkikifanya. Asante sana kwa kunifuatilia mwanzo hadi hivi sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.